Ya kuongoza huduma yako. Hivyo tutaanza utaratibu wetu, na nitaomba kanisa nzima kunyamaza endapo na mtoto na kuomba mtulize ili tuwe na ukimya ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nitakwenda kusoma maneno haya ya utangulizi, na baada ya hapo nitakwenda kukaribisha baba yetu mchungaji wa kanisa ili kuja kufanya shughuli hii. Yesu ni Jibu Church, Kansas City, Missouri. Leo tariki 9 6 mwezi wa 10 mwaka 2024. Kwa mujibu wa sura ya kwanza kipengele cha 4 ibara ya kwanza na sura ya 7 kipengele cha 46 ya mwongozo wetu wa Yesu ni Jibu Church ulioidhinisha wote hapa Kansas City, Missouri tariki 9 Novemba 2019, na kwa taratibu za kanisa tukizingatia ushuhuda na utendaji kazi wa hawa ndugu na dada hapa kanisani pamoja na ripoti za ofisi, mchungaji akishauriana na idara za utekelezaji hapa kanisani Yesu ni Jibu Church, pamoja na uhitaji uliopo na uliosisitizwa kwa kuungwa mkono kwa kura ya idhini ya kanisa lote katika mkutano mkuu pembezoni mwa ibara ya tarehe 19 Machi 2022. Uongozi wa kanisa ukizingatia na kuwajibika kwa kuwaombea watumishi tajwa hapa chini. Wahudumu wa kanisa nitakwenda kuwaita kwa majina, na nikiita jina lako utasogea hapa mbele ili kupata utaratibu utakaoendelea. Ninaanza kusoma majina. Hawa ni watu wa wahudumu wa kanisa, kundi la wahudumu wa kanisa. Wa kwanza ni Dieudonne Ebombe, idara la vijana, ni mwenyekiti wa Yesu ni Jibu Kwaya. Pili, Ramazani Ibolecho, ametoka kwenye idara la vijana, makamu mwenyekiti wa Yesu ni Jibu Kwaya. Wilonja Nyange, idara la vijana, makamu mwenyekiti wa Yesu ni Jibu Kwaya. Nne, Salumu Tundula, idara la vijana, mwenyekiti wa Hosana Band. Tano, Simon Bienvenu, makamu mwenyekiti wa Hosana Band, idara la vijana. Sita, Wilonja Nyange nimekwisha mtaja, lakini pia ni mwenyekiti makamu wa Hosana Band, idara la vijana. Saba, Samueli Rei Mika, idara la vijana, mwenyekiti wa kundi la sifa na maabudu. Lakini pia Salumu Tundula, idara la vijana, mwenyekiti makamu wa kundi la sifa na maabudu. Saba, Esther Ashindi, shemashi wa kanisa. Nane, Bernard Ekenga, shemashi wa kanisa. Tisa, Bwana Yesu asifiwe. Tumesema Andolina Kumrazi ni kundi la protocol. Kiza Omari, protocol wa kanisa. Neema Sefania, protocol wa kanisa. Mwajuma Kisugu, protocol wa kanisa. Baada ya kuhakiki uwepo wa wajumbe wote walioteuliwa na kuchaguliwa ili kutumikia Mungu na kulitumikia kanisa la Yesu ni Jibu, kwa heshima na taazima tunamkaribisha mchungaji mwangalizi kuwaweka wakfu ndugu na dada hawa mbele zetu. Karibu mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma neno fupi, tafadhali kanisa mtege masikio. Kufuatana na mujibu wa katiba na kuheshimu sheria za ndani, kwa kuona watu wao wako chini ya baraka za Mwenyezi Mungu na katika kuhakikisha wito wao na kuchaguliwa na kanisa katika idara mbalimbali na kuitwa na Mungu katika kumwakilisha yeye, na kwa mamlaka tuliyopewa tumetangaza mabarikio yao kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tafadhali msikilize jinsi tutakwenda kuzungumza na ndugu wetu, maana watafanya kiapo mbele za kanisa na mbele za watu wote, ili wakiri haya tutakayoyazungumza. Wale ambao watasoma wanaweza kusoma hapa. Kila mtu aseme kwa jina lake. Mimi fulani.
Mimi fulani.
Kila mtu aseme jina lake tafadhali. Mimi fulani nimeapa mbele za Mungu na mbele ya kanisa lote kwamba nitakubali kumtumikia Mungu katika kanisa la Yesu ni Jibu Church kwa kujitoa usiku na mchana, wakati unaofaa na usiofaa, kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Nitakubali kuheshimu katiba, mwongozo na kutii uongozi wa kanisa. Nitakubali kuongozwa, kushauriwa na kutii uongozi wa kanisa. Pia